Unaambiwa bwana, katika maisha bwana, huwa unatakiwa ujifunze sana kuwa kind guy, kwa sababu maisha yana vitu vingi sana. Usione mtu anafanya jambo ukamchukulia poa. Kwa hiyo ni lazima sometimes ujionyeshe kwamba unaweza kumsaidia mtu, kwani hii itakusaidia kuwa mtu mwema na mtu bora ambaye hata Mwenyezi Mungu atakupa baraka nyingi sana duniani. Sasa huu mwamba bwana, kuna mbanga zilimkuta sehemu na kupata kisanga ambacho hakukielewa, lakini mwisho wa siku anaamua kutoa msaada wa kipekee sana kwa huyu binti. Story ipo hivi, mwamba alikuwa washroom, ghafla bwana binti akaja. Sasa yule binti bwana akachukua lipstick akaanza kumpaka mchizi huku akimvua nguo, akajifanya kama vile anataka mkisi. Sasa mwamba bila kuelewa akashindwa kuelewa demu anataka nini. Ghafla mama yake akaja. Mama, kutana na boyfriend wangu, tunapendana sana. Mchizi akashangaa. Unasemaje huyo boyfriend au ushubwada? Mbona mtu mwenyewe hana hata hela? Kwanza amevaa suti ya dola 20. Rudi haraka kwenye meza yako, Mr. Mafia anakusubiria. Hapana, mimi siwezi kuolewa na ule mzee. We, hakuna discussion hapa, lazima uolewe, kwani familia yetu inahitaji pesa zake. Kwanza sogea hapa nikuweke samani, ushaanza kujichafua. Hapana mama, mimi simtaki ule mzee. We utamtaka tu, hebu inamisha huko. Taratibu mama. We sikia ya kuhusu, nijue sikujua, achana binti yangu. La, mwamba akaona isaisha kwa balaa. Ikabidi akaushe. Okay, sasa hapa uko sawa. Hebu kwanza tabasamu kidogo mwanangu. We, umependeza. Twende, unaenda kuolewa sasa mpenzi wangu. We, jamani nisaidie. Mwamba bwana akatafakari, akaona da, udada kweli kuna changamoto anapitia. Basi bwana, hapa akiwa amekaa bwana, wanadiskasi, mchizi akapita kwanza akachora mazingira, akaenda pembeni akatulia. Akawa anasikilizia huku akicheki hapa kuna shughuli inaendelea. Mzee akaendelea kupiga saundi na swaga kwa binti huku. Da, lakini binti ana raha kabisa kwa sababu kikweli huu ni mzee alafu anamtaka binti kama huu. Mama anasharadia kwa sababu mama sinajua ni maslahi. Mama kwa kimaslahi zaidi, lakini sasa binti anaona kama vile anaonewa kwa sababu huyu mzee hajamkubali, na kwa vile hajamkubali kikitu kwake ni maumivu makubwa sana. Naye mkuona mambo yamezidi bwana, akatoa ile chini akaitupa, alafu akamsukuma ule mzee. Basi mamake kamaindi, lakini bwana mzee bwana akatulia tu akamsikilizia. Usijali, nitakupa muda, utakapojifikiria kuwa na mimi basi hakuna kitakachoharibika. Binti akajibu kwa hasira kwamba anahitaji talaka. Watu wakashtuka, talaka tena? Basi mzee kinyonge akamfuata mtoto akamwambia, hebu tulia kwanza mama, mpaka tutakapoana nitakuonyesha jinsi gani maisha yalivyokuwa na amani. Unaogopa nini? Da, mwamba akaona sasa hii inakuwa too much. Mchizi akachukua pale kitabu fulani hivi cha wahudumu pamoja na uniform akachimba nazo. Sasa hapa wakiendelea kupiga stori na swaga za pana pale, ghafla bwana ule mwamba akaja pale kama mhudumu. Basi mzee akamwangalia akamuuliza, ingependeza ukakaa pembeni kidogo kwa sababu kwa sasa hivi tuna mazungumzo asiri. Okay, sawa, samahani mzee. Basi bwana mwamba wakati anaondoka bwana akachukua simu akadumbukiza kwenye koti la ule mzee, alafu akaondoka. Sasa binti akashangaa, mbona mchizi anaondoka tena? Basi bwana mwamba akatoka akamfuata mlinzi akamwambia, bwana oya, kuna yule mzee aliyokaa pale bwana ameniibia simu yangu. Sasa jamaa akashangaa, yule bwana sisi tunamjua yule, hawezi kuwa mwizi, yule ni doni mkubwa sana. Sasa unaponiambia amekuibia simu unanichanganya. Jamaa akaendelea kukaza kwamba wewe ni mlinzi, kwa hiyo lazima unisikilize mimi. Mimi nimeibiwa bwana pale, hebu nenda kamsearch alafu utaona. Basi da, mlinzi baada ya kuona ameshurutiwa sana, ikabidi aende kwa ule mzee kwenda kumsearch. Alipofika bwana akaanza kusalimia pale heshima nyingi. Mzee akamuuliza unahitaji nini? Akaambia bwana, mzee wangu zamani kuna mpuzi mmoja pale amekuja analalamika kwamba eti umemwibia simu yake. Sasa sisi tukashindwa kuelewa. Mzee akacheka sana, ha ha ha. Yaani hivi ni vituko vya mwaka. Yaani mimi niwe mwizi? Da, hii ni balaa. Sasa okay, sawa, mimi nakuruhusu ni search. Sasa mzee kuja kushika koti lake hivi anashangaa, hey, mbona kuna simu humu? Basi zile simu akaitoa bwana. Yule mama akasema, hii simu nani tena? Akaichukua ile simu. Kuangalia yule mama anamjua huyu. Huyu ndio boyfriend wa huyu mwanangu. Si huyu hapa huyu. Dem kuangalia pale kidogo akatabasamu. Mzee akaangalia ile picha boyfriend. Hebu ilete hapa tuone. Kwanza wewe mlinzi, hebu nenda, hili jambo tutalimaliza wenyewe. Asante. Basi bwana yule mlinzi akaondoka. Hasa hapa wakidiskasi bwana, mwamba akawa anakuja taratibu kwenye ile meza. Yule mama, ni wewe. Ni wewe. Mchizi akaongea chochote, akachukua simu yake akaitia mfukoni. Basi bwana mzee akamwangalia, akamsalimia dogo.
Ah, dogo we bwana, hebu shika hizi hela kwanza. Kuanzia leo demu wako ni wa kwangu, wewe ushakuwa ex boyfriend. Hey, mama akacheka. Basi bwana demu akashindwa kuelewa hapa inakuwaje, mbona kama mwamba ananiuza hivi? Basi mchizi akachukua hela alafu akamwambia mzee, hii hela haitoshi, ongeza nyingine ndio nikuachie demu. Basi binti bwana akamwangalia msela akamwambia, wewe unafanya nini sasa, unataka mimi nifanyeje? Mzee akahesabu hela pale akampatia mchizi hela nyingi sana. Dai bwana, ni hela nyingi sana. Sasa hizo zinakutosha na tushamalizana. Ah, kiukweli mimi huwaga sichukuliage vitu personal. Japo dunia ilivyo ilivyo, watu wengi wanaweza wakafanya chochote kwa sababu ya pesa, lakini mimi sipo hivyo. Sasa ngoja, nataka nifanye tukio. Dogo bwana akatulia, akatupa zile la juu, afu akasema jamani, pesa za bure. Watu wakaja kung'ang'ania hela. Basi bwana, wakati watu wanagombania hela bwana, mchizi akachukua muda ule kukimbia na ule demu. Baada ya kufika mbali kidogo na maeneo yale, jamaa akamuuliza binti, sasa unataka twende wapi? Kwanza nashukuru kwa kunisaidia, mimi nitaenda popote utakapoenda. Basi twenzetu huku. Basi bwana, jamaa akamchukua demu na kuondoka naye.